Yaani kwamba watoke waanikize kwamba hatumtaki.
Hatoki. Na mimi taarifa nilizokuwa nazo, wale walipokea taarifa baada ya kuwa mwalimu amefanya sabu ya hovyo, jamani kakiamsheni.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa ni mkakati maalum.
Maalum.
Kwa akina Baraka, akina Godi walipewa oda.
Hawana tofauti na abiria anoka na dereva kumwambia konda shusha kituo kinachofuata.
Kwa waliagizwa, ilikuwa ni mkakati maalum. Nataka ukiri tu kwamba bana Baraka Godi.
Nimekwambia hivi, wale wote waliopiga zile kelele hawana tofauti na abiria anokaa na dereva.
Kwa hiyo ina maana Godi alikuwa anajua kitambo kwamba kocha mbovu.
Wote walikuwa wanajua. Tena nimpongeze, mara kwa mara anatoa maoni yake kuhusu hilo.
Na aliona dalili kwamba tunakuelekea huko
Shimoni. Wewe una yule Pedro anabaki na moto wa Simba huu. Nini kingetokea? Wewe unacheza na KMC, wachezaji wake wote local. Wachezaji wake wanalipwa 300,000, 500,000. Wewe una mchezaji analipwa milioni 20.
Naenda na kusumbua. Tena Mungu nisaidie.
Refa anakusaidia.
Nibebe.
Refa anakusaidia. Unatarajia nini? Kushangaa. Kocha kufukuzwa si kushangaa. Na mimi ndo mtu wa kwanza nikusema alhamdulillah huyu kocha kafukuzwa. Ubora
Dosa tunatumia kauli kwamba mashabiki wa Yanga kuna ile kauli unasema kwamba ni wana.
Mimi nawaambia tu mashabiki wale hawana tofauti na abiria, si ndio? Anokaa na dereva alafu kumwambia konda nishushe kitu kinachofuata.
Tusitumie kauli ya hii mashabiki.
Hiyo wewe unaweza ukaitumia wewe.
Wewe.
Mimi naitumia hawana tofauti na abiria anokaa na dereva kumwambia konda nishushe nyuma. Wewe hujui kama Kizinga ni mnafiki? Hujui wewe?
Hujui Godi?
Hujui kama Kizinga ni mnafiki?
Hujui akina Baraka wote?
Hujui kama Kizinga ni mnafiki?
Kwa mashabiki wa Yanga?
Singano. Jambo la kushukuru kwa mashabiki wote wa Yanga ni mwalimu kuondoka. Sasa tunarudi kwenye hali yetu, tunarudi kwenye ubora wetu. Tetea.
Wakati mbaya, wakati ambao hana mechi. Wanasema kwamba ukiwa unaondoa mwalimu kwenye hizi nyakati ambazo unatafuta ubingwa ni hatari sana.
Msimu uliopita tumefukuza makocha watatu na bado tukachukua ubingwa. Msimu huu tunarudia tena. Lengo letu, dhamira yetu ni vile vile kuchukua ubingwa.
Tuzungumze namna ambavyo Simba ya Steve Barker, namna ambavyo na Yanga Pedro. Wewe maana Steve Barker kwako alikuwa bora.
Nikifa leo. Nikifa leo. Waachie kumbukumbu zako watazamaji. Kocha bora wa ligi kuu NBC ni Steve Barker. Nikifa leo. Waachie watazamaji wako. Kocha bora wa ligi kuu NBC ni Steve Barker wa Simba Sports Club. Nikifa leo, waachie watazamaji wako. Beki bora wa ligi kuu NBC msimu huu Rushine De Reuck.
Bora.
Faisal Salum, mchezaji bora Faisal Salum.
Lusaka na yeye. Sasa tunazungumza namna ambavyo Clatous Chota Chama hivi sasa amekuwa ni kama habari ya mjini. Goli lake lafika CNN. Mambo yamekuwa moto kweli kweli. Bana Mwamba Lusaka amekuwa na mwendelezo bora sana. Kule kwenye fainali ya Muungano yeye amekuwa akisababishi Simba kupata penati ambayo ilikuwa ni tarehe 29. Lakini tarehe 3 Mwamba Lusaka amepiga goli la kideo, lakini tarehe 6 jana Mwamba Lusaka amewapa Simba alama 3. Hii consistency ya Mwamba Lusaka, mliambiwa ni mzee. Hivi kweli ni mzee?
Kuna watu walisema anatumia madawa ya kulevya. Wapo waliosema maneno hayo. Lakini football ina mambo ya ajabu sana. Chama anavyocheza ni ngumu sana kiwango chake kupungua. Chama anatumia akili sana. Brain ya Chama kwenye mpira ni kubwa mno. Anaweza akacheza hata misimu mitano mbalo na mitano mbele na bado akaendelea kutoa ushindani. Chama ukiacha hiki kipindi ambacho Yanga tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo, Chama katawala ile soka miaka 4 nyuma yake. Kwa hiyo mpaka sasa kwa hesabu hizo ni miaka 8, si ndio? Na msimu huu Chama anaeleza moto wake mwaka wa 9. No one. Hakuna kama Chama. Hakuna kama Chama. Hakuna kama Chama.
Umekiri kusema hivyo.
Hakuna kama Chama. Hakuna kama Chama.
Kumbe.
Yes.
Chama anacheza dakika 120. Yusuf Kagoma anaomba kupumzika.
Pacome Zouzoua anaomba kupumzika.
Prince Dube anaomba kupumzika.
Lakini mwamba achoki.
Mashabiki tulikuwa kuna haki ya kusema Chama anatumia madawa. Kile kiwango sio cha kawaida Singano.
Cha Chama?
Sio cha kawaida. Kile kiwango hata Uingereza ukikuti. Haki ya Mungu vile.
Ah, bana acha masi.
Sasa unamkuta nani?
Hiki kiwango cha Chama.
Nenda kaangalie Bruno Fernandes tangu alipoanza ubora wake hajafikisha miaka 5 kwenye ubora wake. Kevin De Bruyne pale kafikisha miaka 7 kwenye ubora wake. Chama na miaka 9.
Ubora wake ule.
Kamwangalie Grealish yule pale Manchester City. Rodrigo yule pale kamwangalie. Punch sasa hivi triple shamba triple garage.
Pacome Zouzoua yule pale. Tipu shamba.
This is football. Huyo ndo Chama. Ndio Chama. Yaani mtu anomkaribia Chama kwenye consistency labda Faisal peke yake.
Basi.
Bas.
Lakini kwa mchezaji wa Yanga pale uone yote
Labda Faisal Salum peke yake.
kwenye kikosi chako cha Yanga.
Labda Faisal Salum. Sasa shida yako Singano mpaka nitaje Yanga ndio unarizika.
Tunaambiwa Pacome mchezaji mzuri.
Hakuna mtu anakataa ni mchezaji mbaya, lakini sisi tunaangalia kwa matumizi ya muda mrefu, kwa kiwango alichokionyesha Chama. Ni ngumu.
Kwa ukitaka mchezaji wa long time unamchukua Unamchukua
Miaka 9. Bruno hakufanya hayo mambo. Fabregas wewe hujakuta kwenye zama za Cesc Fabregas. Hajafanya hayo mambo. Miaka 9 kwa kwenye piki yake ile.
Sasa wengi wanajiuliza kwa nini performance ya kuionyesha kule Young Africans?
Wapi? Nafasi hakupewa kipaumbele. Hakupewa kipaumbele. Lakini viongozi wa Yanga wamemleta Chama Yanga kwa ubora, sio kwa siasa.
Kwa ubora. Lakini hajaonyesha.
Sio hajaonyesha, si mwalimu hakumwamini.
Kwa hivi sasa Hersi vipi akitupa tena kichwa kumrudisha mwamba Lusaka?
Hayo ni mapendekezo yake. Hayo ni mapendekezo yake. Lakini siamini kwamba Chama anaweza akatoka Simba kwenda timu nyingine hivi sasa. Siamini.
Kitovu chake kimezaliwa pale.
Na kitazikwa pale.
Goli lake linaimbwa hivi sasa hadi CNN kuposti NBC Premier League. Si mchezo.
Goli bora. Goli la kihistoria. Itatupa muda mrefu sana kupata goli kama lile. Hata miaka 10, hata miaka 7. Kuna watu nimeona kwenye mitandao wanalifananisha goli la Ngoi wa Namungo na goli la Clatous Chota Chama. Yote ni magoli mazuri, lakini Clatous Chota Chama lile goli alilofunga hakuna mfano wake.
Hakuna.
Hakuna mfano wake.
Kwa hiyo itosha kusema Chama kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Mchezaji wa kuigwa. Ni mfano wa wachezaji wote wanakuja kucheza kwenye ligi yetu.
Chama
Yes. Ni mchezaji wa mfano wachezaji wote wanakuja kucheza kwenye ligi yetu.
Tukusanya wakina nani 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 kama
Wote. Wote.
ambao hivi sasa anaimba kwamba ni
Wote. Nani unataka kusema?
wewe ambao hivi sasa anaimba kwamba ni wachezaji wazuri.
Wapi? Wewe taja wewe. Unataka kumtaja Allan Okello, si ndio? Pacome Zouzoua, si ndio? Clatous Chota Chama mtu alikuwa wa kumkaribia ni Stephane Aziz Ki.
Bas.
Bas.
Ambaye kidogo ukiangalia unasema bana Azizi anakuja kwa mwamba Lusaka.
Lakini hao wengine miaka 100.
Hakuna kumfikia.
Miaka 100. Miaka 100 brother.
Tuzo ya pili mfululizo mara baada ya mechi ya Yanga na jana tena mwamba amechukua tena.
Haya ndo majibu ya mchezaji bora. Kuchukua tuzo ya mara mbili mfululizo sio jambo dogo. Kwenye timu kuna wachezaji 12, wa reserve 6. Bado kuna timu nyingine, lakini yeye peke yake anaapia anaenda kuchukua tuzo mara pili mfululizo.
Maana ubingwa ni kama bado wa moto. Yanga umuoni kabisa kuna mechi kama anapoteza.
Ligi bado ngumu binafsi, naamini hilo.
Mechi ambayo jana kidogo nilikuwa naangalia nasema hii Yanga.
Na ugumu wa ligi umeletwa na Azam kushinda mchezo wake wa juzi. Sababu Azam kwenye nafasi yake huwezi ukamtoa kwenye ubingwa. Simba kwenye nafasi yake huwezi ukamtoa kwenye ubingwa. Yanga tunampa kipaumbele cha kuchukua ubingwa kwa sababu yeye ni top. Lakini hivi vilabu vyote vitatu vikichanga karata yake vizuri, kila timu ina nafasi ya kuchukua ubingwa ligi kuu.
Simba bado tunampa nafasi ya ubingwa.
Mimi binafsi siwezi nikamuondoa. Na ndio timu ya kiushindani. Na ndio timu ambayo imempa suluhu Yanga mechi mbili mfululizo. Yes.
Na ndio timu ambayo wewe ukiangalia inatandaza soka la kutosha.
Modern football.
Soka la biliani.
Modern football.
Mnyama Simba.
Modern football.
Hamna timu nyingine.
Modern football.
Malize.
Mashabiki wa Yanga. Ukiona kilio nyumba ya msiba, ujue maiti inatoka. Ukiona kilio nyumba ya msiba, maiti inatoka.
Yaani ukiona kilio kimeongezeka kwenye msiba, ujue maiti inakaribia.
Nyumba ya msiba, maiti inatoka.
Ukiwa unamaanisha
Nilivyoona zile kelele tu za kina Kapteni Kizinga, kina nani kina nani, akasema maiti lazima itoke leo.
kuna lazima aliwe kichwa.
Maiti imetoka saa 12:15. Sio mchezo hiyo. Sio mchezo. Mashabiki wana haki ya kuumia. Sababu kila ukimwangalia Simba anavyokuja, wakiangalia timu yetu inavyokwenda, wanasema hapana. This is too much brother. Simba hii tukifanya masiara atatupika na atachukua ubingwa. Ngoja tumuondoe hii maiti kwanza. Maiti kaondoka kwenye muda mwafaka.
Hizi ndizo zile nyakati ukiangalia bana, kuna ile unaambiwa game inachezwa nje ya uwanja. Nimeona kelele kwa Ali Shabani Kamwe kwamba tuongeze nguvu wananchi, pressure imekuwa kubwa nje ya uwanja.
Na mimi namuunga mkono. Nitazidi kuongeza nguvu nje ya uwanja.
Kwamba kuna zile kipindi baada ya mechi zinanunuliwa wanasema sijui maneno kibao.
Yeye anaamini mechi zinanunuliwa?
Nimeona kwa jana ile kauli ya msemaji wa KMC kwamba tunaenda kuwarudisha Simba kwenye mbio.
Yeye anaamini hilo. Sasa chukuchu, sasa chukuchu.
Ya Alidi Chukuchuku.
Chukuchuku. Sasa yule si mnyama.
Sasa
Mnyama yule. Yule mnyama.
Bana acha huyu Chukuchuku.
Mnyama, mnyama.
Huyu msemaji wa KMC.
Mnyama. Mnyama.
Kwa alikuwa haki kuzungumza ile kauli.
Mnyama. Na nilisema kwa sababu ya kuitetea klabu.
Shida, umeona shida yule kocha?
Nilisema kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama wa klabu ya
Umeweka kwenye earphone.
Inachukua.
Yanga.
Inachukulia kokoti.
Wao walikuwa wanaishi kwenye simanzi, lakini hawawezi kusema.
Unaona yule kocha? Shida yake kubwa.
Sababu kuna nyakati nilikuwa nikiwaangalia mashabiki wa Yanga walikuwa kama vile ni kama vile samaki anayeishi ndani ya maji.
Hajui kutengeneza mchezaji mpya.
Ana mambo ya kusema lakini
Ni wakina nani kwani?
kwa mimi nilizungumza vile, moja ni kuwatetea mashabiki wa Yanga, lakini vile vile pia ni kutaka kuipandisha hadhi klabu.
Sawa, nifai vipi?
Kipekee niwashukuru sana viongozi wangu sana.
Huyu jamaa vipi? Unaweza kufanya kazi tu na mawala mwanangu, sasa hivi utaanza kufanya classification.
Wamemfukuza mtu ambaye alikuwa ni muhanga wa timu, na wamemfukuza muda ambao binafsi nimesema ni muda sahihi sana.
Ukifanya kazi na sound
Lakini Singano,
au kisa ukisema mnalipesa.
naweza nikasema Yanga wameitumia mechi ya KMC kama kisingizio, lakini sababu maalum za kumuondoa Pedro ilikuwa ni mechi za Simba,
Kwa hiyo mechi mbili za Simba,
Hiyo
mechi tatu za Simba.
mechi tatu ndizo ambazo zimemfukuza Pedro.
inachukua njia moja.
Yes.
Natumia hii ya jamaa.
Hii kauli naomba uiweke sawa sawa.
Yanga wametumia kama kivuli kwa KMC kumfukuza kocha, lakini kocha alikuwa anaondoka
Na hapa huko ndo haisikiki kabisa.
Sauti iko juu sana.
kwenye mechi za nani? Za Simba.
Mbona basti?
Ndio zimemfuta kazi huyu Pedro.
Yes. Ni kocha ambaye alizidiwa na Simba kwenye kila engo.
Ina basi
Na mimi naamini kama ingekuwa sio yale mambo yalofanyika nyumbani, matokeo yangekuwa ni mengine. Kocha huyu ndio kocha pekee ambaye amechezesha mechi mbili dhidi ya Simba kupata tamoja. Pedro ni kocha ambaye alizidiwa kila kitu na Romain Folz. Kwa kuondoka kwake mimi sikushangaa, nilijua lazima aondoke. Wewe umeshawahi kuona wapi gari bovu likavuta gari nzima?
Ndio anamaanisha nini?
Yaani kocha yule ni mbovu afu alikuwa anafundisha timu nzuri.
Pedro alikuwa mbovu.
Sasa uzuri wake uko wapi?
Pedro mbovu.
Ule uzuri wake uko wapi? Mtu anakuambia kocha hajafungwa, sawa hajafungwa, wewe kwa akili yako
Takwimu za Pedro ni kama
sawa, hakuna shida. Mimi nilisema ubora wa Pedro nitakuja kuona akicheza na Simba,
Ile kamera nyingine kwa wapi?
utampima.
ndio nitampima kiwango chake.
Ulonipaga.
Ameleta sare 4, si ndio? Kwenye sare 4 watu wakamwekea kikao cha dharura, si ndio?
ile hivyo.
Uitumii?
Majibu yakaja kwamba ameongezewa Molin kwenda kumsaidia.
Mbona ulininyang'anya bwege?
Mechi zilizofuata ni mechi dhidi ya Pamba, ndio?
Sasa ilikuwa na shida na singano.
Pamba ndio timu pekee kwenye mpira wetu NBC ambayo imecheza na Yanga, sio tu kwa suluhu, hata goli kufunga hawajawahi kufunga.
Hapo ile naitumiaga kwa mfano kama
Akaja akaingukia pale, watu wakasema huyu ndio kocha, huyu karu. Mimi nikabaki na msimamo wangu ule ule, huyu kocha bado.
Ile mimi ndo naitumia sababu nipo peke yangu, nageuza tu skrini na kula ududu.
Kacheza na Prison kamfunga, si ndio?
ile kwa mfano kama kesho ile natumia hiyo sana kwa nao washikaji wanashuka.
Prison pia sio kocha kwenda kumpima. Mimi niliwaambia watu, ili kocha tumjue kocha huyu ni bora, tukamkutanisha na Azam.
Sasa tubadilishane, nakupa Max 3 ushutie movie, unipe ile nifanyie kazi.
Kamkumbushe na Simba.
Tubadilishane.
Mechi ya Simba imepigwa Zanzibar.
Nikatafute nani kwanza.
Mechi ya kwanza suluhu.
Nikatafute beti.
Na suluhu yenyewe ambayo tulipata ni mwamuzi aliamua.
Tafuta hela nunua beti kwa sababu ile yenyewe mimi natakiwa ninunulie beti au linunulie beti.
Mechi ya Azam tumeona shughuli.
Mechi ya Azam tumeona shughuli yake.
Ile ya kwako.
Papatu papatu.
Ninunulie.
Ah.
Mungu nisaidie. Mechi ya pili tunaenda kucheza na Simba kwenye Kombe la Mapinduzi. Simba alifanyaje? Dakika 120 wachezaji wa Yanga wanachoka, alafu Clatous Chota Chama ana survive dakika 120.
Waliomleta kocha ni viongozi.
Yes.
Kwa ina maana kuna muda viongozi huwa wanafeli kuwaleta hawa makocha.
Hakuna mtu ambaye hafeli. Hakuna mtu ambaye hakosei.
Mwanangu ukipata beti nzuri. Ukipata beti nzuri.
Tumemtoa kocha kafara kwa sababu ni mila na desturi za mpira wa Afrika na dunia nzima.
Ile beti yangu Fabi aliiuza. Unakumbuka ile beti?
Pedro ni kama mbuzi wa kafara.
Yes. Lakini mhanga wa kwanza alikuwa aliyemleta.
Wala beti yenyewe jiwe. Ile jiwe kweli.
Aliyemleta kocha
Yes.
Ile unakumbuka lile
mwanga.
Yes.
aloniuzia yule jamaa wa kule?
Alikuwa ni muhanga wa kwanza.
Ah, lile beti mwanangu
Lakini kwa sababu mila na desturi za Kiafrika na za kidunia, watoto hawapaswi kumlaumu baba anapokosea.
Baba anakosa.
Watoto hawapaswi kumlaumu mama anapokosea.
Ina maana hapa unalenga kwa Engineer Hersi Said.
Ah, mwanangu mpigie jamaa wako
Watoto hawapaswi kumlaumu baba baba anapokosea.
Ina maana Hersi ndo
Watoto hawapaswi
Beti gani?
za Mike.
kumlaumu mama mama anapokosea.
Tuzungumze vizuri kwamba hata Hersi naye pia ana makosa
Hizi mbovu.
Wenyewe nahisi sauti muda mwingine
kumleta Pedro, si ndio hivyo kauli yako?
Hakuna mtu ambaye hakosei.
hii inacheza vidogo mno vile.
Singano, nielewe.
Nakuelewa?
Hakuna mtu ambaye hakosei.
Sema vimenimisi.
Nataka ukiri tu mwenyewe kwamba
Beti tumia hizo.
Vipi?
Hersi naye alikosea.
Oh, vinakaa na chaji hivi.
Singano, nimeshakwambia kwenye maisha mtoto haruhusiwi kumlaumu baba anapokosea.
Sema sasa hivi vimekuwa vidogo vinakwaya kwa hiyo nani.
Hersi ana makosa.
Mtoto haruhusiwi kumlaumu mama anapokosea.
Lakini nikiwaga nikinunuaga
Na
Mbona unataka kunipeleka chaka Singano?
vya 10,000 viboksi viwili.
Shida Singano wewe ndio hiyo, mizengwe mingi.
kaka, sio kama zinakaa na chaji, hazikai na chaji, ila sasa hivi una beti inabidi uishi
Sawa. Chini ya Pedro Yanga kwa namna
Hamna shua, unajua
navyo hivyo hivyo.
ambavyo imecheza imefanikiwa kukusanya alama, lakini pia inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara.
mimi na miezi mitatu yaani nimetoa hela YouTube kuona umuhimu wa kununua zile zingine kwa sababu hizi nikinunua kibox 5,000 betri 30 na zinatoboa.
Pengine chini ya Pedro tumeiona Yanga mbovu zaidi.
Singano,
Kwa mfano nikitoka nazo hivi interview naweza nikafanya hata interview 7.
mimi ni muumini wa football sawa. Tunasema modern football.
Kwa siku.
Na zisishi.
Moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza hovyo ni ya Mwalimu Pedro.
Utaona hii hapa. Unaona hii toka nimeweka game nimepiga na Mwaya, nikapiga
Kauli yako kwamba
Moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza hovyo ni chini ya Mwalimu.
na JB, nikapiga na mashabiki wa Yanga jana pia. Lakini bado
Yaani siwezi nikakataa wala nikapinga hiyo.
Jamii jana walipiga nani?
Lakini ni kwa sababu tuliamua kumkingia kifua, tuliamua kumtetea.
zipo full.
Mwisho wa siku jahazi lilikuwa linazama. Kaangalie Yanga inavyocheza, kaiangalie Simba inavyocheza,
Dakika 8 zinanitosha.
Oh, subiri, si mnapiga na hawa jamaa hapa.
lakini kaangalie Simba imeibuka mwezi gani mpaka kuja kutoa ushindani wa Yanga.
Eh? Si mnapiga na hawa jamaa.
Natakiwa nikapige interview.
Nini? Eh?
Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hilo, mimi nakwambia yes, Yanga Pedro ilikuwa Yanga mbovu.
Eh. Sure.
Yanga ya Pedro
Ilikuwa Yanga mbovu. Na ilikuwa ni Yanga kufungwa na timu yoyote.
Nataka kwa
Hey.
ni timu ambayo haijafungwa kwenye ligi kuu.
nipe basi, nipe hii basi nzuri.
Sasa unaweza ukafungwa kwa mambo mawili. Unaweza usifungwe kwa mambo mawili. Eza wapinzani wanapotaka kufunga mwamuzi akatae, ama wapinzani unaoshindana nao aweza akakupa ushindani uliokuwa sawa. Leo mfano tu mzuri.
Natamani kwa nane.
Mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Nani alistahili kushinda?
Hii bado ipo on au umezima?
Nimezima.
Nani aliamua ile mechi? Nasoro Mwinchui, si ndio?
Sawa.
Akisaidiana na mshika kibendera. Kwa hiyo waamuzi kwenye ile mechi wangetenda sheria
Si hapa.
Huku.
17 za mpira wa miguu, Yanga ile mechi alikuwa anapoteza.
Kwa hiyo kauli yako ni kwamba Pedro alikuwa anabebwa na waamuzi pamoja na ubora wa wachezaji.
Usinimudu mdogo wangu. Mimi nakwambia wewe unanielewa, unafanya naye Dosa, mimi napiga exclusive basi, wewe unanielewa basi.
Hata Yanga pia kwa tunanufaika nao.
Ah.
So Pedro anaisimamia Yanga, na ukimtaja Pedro unahitaja Yanga, si ndio?
Beti wananilio.
Huwezi kukataa hilo. Nenda kaangalie mechi ya mwisho ya Pedro dhidi ya KMC.
Ile 69 ni nani ya kwake?
Kila mtu kaona kilichotokea jana.
Ni ya nani?
Kwa sababu ni mwamuzi ndio ameamua kufanya vile alivyofanya.
Za kwao wenyewe.
Lakini hii unbeaten ya mechi ya 40 dhidi ya Yanga, ubora upo, lakini waamuzi pia wapo.
Wanabutua. Sema wamejichagulia kaeneo fulani kwa uchambuzi wa mambo kosa yao.
Mashabiki ambao walikuwa wanamkingia kifua Pedro nao pia waliinuka baada ya mechi ya KMC na kusema kwamba hawataki kocha Pedro.
Hamna mzigo.
Ni kama walikuwa wananikiza kwa sababu mara nyingi kuwafuatilia Young Africans pressure inaanza kwa mashabiki kwamba wakiwa hawamtaki kocha pressure inaanza kwa mashabiki.
Mwanangu unaona anapigaga simu.
Ndipo viongozi wanatoa taarifa kwa umma
Mustafa hajamjibu.
Wale mashabiki wote wale
kama
How are you?
unaona jana wanapiga zile kelele, wote wale Hawana tofauti na abiria anayekaa na dereva afu kumwambia konda shusha kituo kinachofuata.
Sasa na walipaje mshahara?
Shabiki wa Yanga.
Hawana tofauti na abiria anaokaa siti ya dereva na dereva pale mbele alafu kumwambia konda nishushe kituo kinachofuata.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kati mwenye breki huyu hapa, mwenye breki huyu hapa unakaa naye.
Ukiwa unamaanisha nini?
Dereva si ndio mwenye nafasi ya kusimamisha gari?
Aha.
Abiria anageuka nyuma anamwambia dereva konda nishushe hapo. Sasa jiulize, konda ndo anashusha. Hivi mashabiki wale wa Yanga walikuwa hawajui kama Folz hastahili kuchezesha Yanga?
Pedro.
Pedro walikuwa hawajui.
Walikuwa wanajua.
Kwa nini hakuwa wasemi kipindi cha nyuma?
Eh? Naomba tuweke wazi kama
Lakini nisikilize sikana. Ile ilikuwa ni by order. Hakuna shabiki wa Yanga mwenye ujasiri wa kusema maneno kama yale.